Mtazamaji wa MSN Tanzania, joto ni kali kweli kweli. Niko na Jose, huyu ni mchambuzi wa masuala ya michezo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunataka tuangazie mchezo ambao yeye anaukumbuka. Kumbuka tunaelekea tarehe 19 ambayo ni derby ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africa. Sasa yeye kwenye michezo ambayo imeshachezwa hapo nyuma, ni mchezo gani ambao hawezi kusahau, lakini kipi ambacho anakikumbuka kwenye huo mchezo? Karibu ungana na mimi Ndaisenga ili tusikie Jose ana nini cha kutuambia. Jose, mara kadhaa mechi za Simba na Yanga zimekuwa ni mechi ambazo kwanza hazitabiriki, lakini ni mechi ambazo zimechukua taswira nzima ya wapenzi wa mpira Tanzania na nje ya Tanzania, kama timu ambazo zimebeba mwonekano wote wa uhalisia wa ligi kuu Tanzania bara, na hicho huwa kinaonekana kwenye dakika 90, lakini huwa kinaonekana kabla ya dakika 90. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia huu mchezo, lakini maandalizi ya nje na ndani ya kiwanja yanakuwa ni makubwa sana. Hebu tuambie, kipi ambacho umekuja nacho leo?
Blaza, mimi leo nimependa kukumbusha mchezo wa tarehe 1 Oktoba mwaka 2016.
Hiyo tarehe 1 Oktoba, maana yake unaturudisha miaka 8 nyuma.
Naam. Bwana, mchezo huu ulikuwa mzuri sana, ulikuwa na matukio matatu makubwa sana yalitokea kwenye uwanja. Yalitokea ndani na kwa maana moja likatokea nje. Matatu ndani, la nne lilitokea nje ya uwanja. Nasema hivi kwa sababu gani? Tarehe 1 Oktoba 2016 Yanga alikuwa mwenyeji mchezo dhidi ya Simba. Yanga ndo alikuwa yupo nyumbani. Mechi ilichezwa kama kawaida dimba la Benjamin Mkapa.
Pale pale Lupaso.
Pale pale Lupaso. Bwana, mechi hii kaka, mechi hii matukio yake ya matatu. La kwanza, dakika ya 6 mechi inaanza. Shiza Ramadhani Kichuya anapiga pasi kwa Ajibu, pasi inawavuka mabeki watatu. Inafikia naam. Kichuya anapiga pasi kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Anafunga, golikipa Mustafa Ali hakuona ule mpira unaingia kambani. Refari ananyoosha offside. Mpira ukaenda ukaenda, dakika ya 26 Amissi Tambwe anapokea pasi kutoka kwa Mbuyu Twite, anafunga goli, lakini kwenye kureceive ule mpira anareceive na mkono, anafunga, refa anakuambia twende kati.
Si ya kuona.
Sasa hapo ndipo ugomvi na viti viling'olewa dakika hiyo 26, viti viling'olewa, mechi ilisimama dakika 15 kama unakumbuka.
Ndo mechi ambayo mashabiki wa Simba waling'oa viti na kuvitupa kwenye eneo la kukimbilia kwa sababu walikuwa hawezi kufika kwenye pichi.
Naam, na mechi ilisimama dakika 15 na hapo hapo baada ya kurudi uwanjani baadaye kapteni Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude anapewa kadi nyekundu.
Ni mchezo ambao ulikuwa na kadi nyekundu ya kapteni wakati huo alikuwa Jonas Gerard Mkude. Bana, ni mchezaji ambaye kwa sasa anaitumika ndani ya kikosi cha Young Africa. Ilikuwaje kadi nyekundu?
Kadi nyekundu ilikuwa kwa sababu yeye alikuwa ndo kapteni. Sasa baada ya ile misukumano kumfatafata mwamuzi, maana wao refa alivyo goli baada ya Amissi Tambwe kufunga goli dakika 26, mwamuzi aliamua mpira uende kati, kwa maana ni goli. Sasa wachezaji kwamba kuonekana kwamba maana ile tukio kwa faida sasa ya picha za marejeo linaonekana kabisa dhahiri kwamba Amissi Tambwe kweli alitumia mkono. Sasa baada ya wachezaji kuona alitumia mkono na mwamuzi kusema twende kati, na wakati huo ukumbuke wana hasira ambao dakika ya 6 Ajibu anafunga goli, analisivu mpira kutoka kwa Kichuya, anafunga goli kwa faida nao picha marudio ilionekana kabisa kwamba no offside. Mwamuzi pia akaamua kusema kwamba offside. Sasa wakati wana hasira zile, unakuja unafungwa goli ambalo unaona kabisa refa alitumia no, mfungaji alitumia mkono, alafu refa anakuambia twende kati. Sasa kwa hasira na damu zimechemka uwanjani, unajua wachezaji ukiwa uwanjani damu zimechemka. Sasa nahisi kwenye ile misukumano sukumano kikawaida, hata kwa faida ya picha za marudio si rahisi kuona kwamba Mkude aliweza kufanya nini, lakini unahisi labda aliweza labda kutukana, sababu kwenye tusi pia kama alimtukana mwamuzi pia uruhusiwi kumtukana mwamuzi mchezaji. Kwa hiyo ndio Mkude anapewa kadi nyekundu dakika ya 26. Muda huo Simba sasa wanapata kwamba goli, wameshafungwa goli moja, wanaongozwa goli moja, wanarudi uwanjani wakiwa wapo pungufu.
Na ni kipindi cha kwanza.
Na ni kipindi cha kwanza dakika ya 26 wanarudi uwanjani wakiwa pungufu na bado wanaongozwa kwa goli moja. Mechi ikachezwa ikaenda mpaka half time ikiwa bila bila, wakarudi kipindi cha pili mpira ukatulia kidogo, Simba waliweza kutulia na wakaendelea kucheza mpira. Dakika ya 86 wanapata kona.
Dakika 86 ya mchezo, ni kipindi cha pili, kasoro dakika 4 tu mchezo kutamatika. Simba alipata mpira wa kona ambao kwenye football ni set pieces na ni mpira wa kutengwa na ni mpira ambao kwa watu ambao wanaifanyia mazoezi huwa ni mipira ambayo imekuwa ikiwalipa. Na kukumbusha tu, japo si kwa umuhimu sana, Simba dhidi ya Kaizer Chiefs kule South Africa, magoli mengi ambayo alifungwa Simba alikuwa ni ya mipira ya kutengwa, mipira mifupi, set pieces. Jamaa alikuwa ni wazuri sana kwenye kupiga heda na makadirio ya mpigaji alikuwa ni mazuri. Nadhani walitrain sana kuhusu namna ya kuifungua safu ya ulinzi kwa kutumia mipira hiyo ya kutengwa. Ilikuwaje hiyo kona, brother?
Dakika ya 86 Simba wanapata kona wakiwa wao wameongozwa kwa goli moja na bado pia wako pungufu mtu mmoja, tena kapteni muhimu sana Shiza Ramadhani Kichuya anaenda kucheza, na ukumbuke pia Kichuya alipiga kona ya moja kwa moja direct, Ali Mustafa akiwa hana la kufanya na hana wa kumlaumu. Kwenye mipira kama hiyo ya kona, mpira unapigwa kona direct unakuja kuingia wavuni. Mara nyingi kipa hana wa kumlaumu, mabeki hawana wa kumlaumu kwa sababu wote walikuwa pale pale katika majukumu yao. Ukiangalia kipa alikuwa sehemu yake, mabeki pia mmoja yupo mlingoti wa juu, mwingine yupo mlingoti wa chini, kwa kila mtu alikuwa kwenye eneo lake, hakupatikana wa kumlaumu. Na pia kitu kingine nikukumbushe kaka, kwa faida ya watazamaji wa MSN Tanzania, ile pia ilikuwa ni dabi ya kwanza kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Ndio mechi ya kwanza yeye anasajiliwa Simba, na ndio kwa mara yake ya kwanza anacheza dabi ya first Simba na Yanga. Mara nyingi wachezaji, unaona mchezaji kwa mechi yake ya kwanza wacheza dabi kama ile kubwa kiasi hicho, na ndo mechi yake ya kwanza, mara nyingi watu walikuwa na uoga, lakini Kichuya alihusika kwenye matukio yote isipokuwa tu hilo la yote muhimu ambayo aliyofanya Simba, kwa maana kwamba goli alofunga Ibrahimu Ajibu, goli dakika ya 6 ambao ilikuwa offside, yeye ndo alikuwa ametoa assist.
Alikuwa amecheza
Kwa kama lingekuwa goli, yeye ndo alikuwa ametoa assist. Na mara mwisho anasawazisha pia Kichuya ndo anafunga goli dakika ya 86. Alihusika kwenye matukio yote na hata mechi pia alicheza vizuri sana. Nafikiri kwa kipindi kile bodi ya ligi ilikuwa bado haijaanza kutoa zile man of the match, lakini Simba wao walikuwa wameanza wao kwenye timu zao kwamba kwa mchezaji wao man of the match walikuwa wanatoa wao. Kila game walikuwa wanatoa na kila mwezi walikuwa wanatoa mchezaji bora kwa wao sasa binafsi kwa timu yao. Kichuya waliweza kumpa siku ile man of the match. Na katika kitu ambacho nahisi mashabiki wa Simba wanakikumbuka kwa Kichuya mpaka leo mpaka kesho ni ile mechi. Kichuya aliweza kufanya vizuri sana kwa sababu unajua ni mechi ya kwanza Blaza Ndaisenga. Hata kama mchezaji ni mzuri unakuwa na wasiwasi kidogo labda kuzoea dabi, kwa sababu dabi bwana, dabi ni kitu kingine. Hizi dabi mchezaji anaweza dabi amezoea bado mdogo pia hajakomaa kwenye hizi mechi, lakini mtu first game ndo akawa man of the match. Si kitu kidogo. Mimi nafikiri Kichuya katika siku alipongezwa ni ile. Na katika mashabiki wa Simba kitu ambacho siwezi kusahau kwa Kichuya ni hicho. Hata yeye pia Kichuya ukimuuliza anakwambia mimi kuna muda, yani kupitia lile goli kuna muda mtanaga na watu wanahisi bado mimi nipo Simba ingawa nishaondoka. Kwa hiyo ni kitu kimoja bora sana, ni kitu kimoja kifanya Kichuya kikubwa kikubwa sana, kwa sababu mipira kama hiyo tumeweza kuiona mara chache sana kutokea, sio tu ligi yetu, hata ligi zozote zile. Set pieces, mpira set pieces, kama unaweza kusema kwamba hata mazoezi ya kupiga mpira direct moja kwa moja ni ngumu sana, sababu
Simba na Yanga inaaminika sana, wakati mwingine huwa wanacheza sana hizi mechi nje ya kiwanja. Haiwezi kuwa ndo kitu ambacho kilimsaidia Shiza Ramadhani Kichuya ule mpira tu katika hali ambayo sisi kwenye screen lazima tuone unaenda, lakini yeye mwenyewe hajui kwa sababu hajawahi kufunga goli kama hilo tena.
hajawahi kufunga. Lakini kumbushe pia lile goli lilikuwa ni goli lake la pili. Alishawahi kufunga goli la hivyo before hajafunga ile mechi. Kwa maana ile game ilikuwa mechi yake. Pili, kitu kingine nje ya uwanja kaka, katika kimpira football, kwa mechi kubwa dabi kama hizi, mashindano makubwa, mara nyingi nje ya uwanja mpira unachezwa sana. Sio tu kwa Tanzania, Simba dabi, dabi zote duniani zinachezwa sana. Hasa tena mimi nachosema kitu kimoja, ni heri sisi hapa kwetu Tanzania nje ya uwanja inakuwa kidogo hazichezwi sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hata kwa wachezaji pia wanakuwa hana ile pressure kubwa sana, kwa sababu dabi yetu sisi ilivyo kwamba mimi Simba ikiwa away mechi inachezwa kwa Mkapa hapo hapo, Simba ikiwa home mechi inachezwa kwa Mkapa hapo hapo. Hata Yanga hali kadhalika, Yanga pia, Yanga akiwa away mechi inachezwa Lupaso.
Lakini sasa hivi unajua kuna uwanja wa Amani, unaweza ukaamua ya kwako kupeleka Amani.
Lakini tumeona mara chache sana dabi kupelekwa Amani kaka. Mara nyingi watumia kwa Mkapa. Na hata pia ukipelekwa Amani unakuwa huna ile kwamba nimesafiri labda nimetoka sehemu nyingine nimeenda uwanja wa huyo, tofauti na ile kwamba Labda tuseme labda Simba labda wangekuwa wana uwanja wao na Yanga pia nao wana uwanja wao kwetu sisi. Kwa unavotoka unajua kabisa naenda sehemu ambapo kwa watu. Sasa uzuri unaenda Amani, unaenda kwa Mkapa kidogo inakuwa rahisi.
Kwa hiyo tunaweza kusema mzee Mkapa anapenda sana dabi pale.
Sidhani kama kuna mtu hapendi dabi. Nafikiri ni katika vitu ambavyo vinavutia sana mashabiki wa soka. Si hata wa soka tu. Unajua kuna mtu mwingine unakuta yeye sio mtu wa soka, lakini ikifika siku ya dabi Simba na Yanga lazima utawakuta watu wanaangalia. Katika vitu ambavyo vinatuvutia sana sisi nchi yetu, hata utalii pia tunautangaza kupitia football, ni dabi ya Simba na Yanga.
Bana, katika vitu ambavyo vinawavutia watu ambao hata sio wapenzi pia wa mpira wa miguu huwa ni Simba na Yanga. Inapokuja swala la Simba na Yanga, watu wote huwa akili zinawaza sawa. Formula zote kichwani huwa zinafutika. Watu wale wana sayansi nadhani wanajua kuna molecular formula, kuna Archimedes principle, yale yote huwa yanaondoka. Kinachokuwa kinakaa kichwani ni Simba yake mtu ama Yanga yake. MSN Tanzania hatuna la ziada. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu jina hilo hilo MSN Tanzania. Tunaendelea kukuletea updates zote kuelekea tarehe 19 dabi ya Simba dhidi ya Yanga, dabi ya Kariakoo, dabi ya ndugu wa damu, dabi ya Kulwa na Doto unaweza kuita. Asante kutufuatilia.